Ikiwa vidole vyako vya mkono vinafanana kama hivi kwenye hii picha, vimepinda, makucha yamefanya kama kupinda au kujikunja na vimenona, then ni vizuri uweze kutembelea hospitali haraka iwezekanavyo. Na katika Kiingereza this is a condition ambayo tunaita clubbed fingers. These are very indicative symptom ya kuwa moyo wako au mapafu yako au hata maini yako yako na shida. Condition hii mara nyingi huwa inatokea especially wakati ambapo damu yenye oxygen haifiki kwa kutosha kwenye vidole vya mkono. So if you have a situation ambayo there is not enough amount of blood that is oxygenated that is getting to the fingers or the tips of your fingers, then what happens ni kuwa mwili wako unaanza kutengeneza a certain protein ambayo ina stimulate utengezaji wa mishipa zaidi kwenye tips za mkono wako, na hivyo basi inasababisha kuwa vidole vyako au shape ya vidole vyako vinaanza kubadilika. So you'll find kuwa the nails au makucha yanaanza kupinda, sehemu ya the flesh kwa fingers inaanza kuwa nono kidogo na vitu kama vile. There is also a possibility kuwa it is also genetic, labda hauna tatizo lolote, but in most cases it is better kuweza kuangaliwa kuliko kuweza kuassume. Now this situation pia inaweza kutokea, mara nyingi inatokea watu ambao wanavuta sigara sana. Now pia if your heart has a problem, kama moyo wako kuna tatizo, inamaanisha kuwa moyo wako hauprovide damu inayohitajika kwa kutosha. For example, you have a congenital heart disease, then what happens ni kuwa your body produces this protein ambayo ina stimulate more blood vessels katika vidole ambayo inasababisha vidole vyako kupinda, and that is why tunasema kuwa ukiwa na hizi fingers, clubbed fingers, it is very important uweze kutembelea hospitali, especially kama ulikuwa huna hivi vidole, like vidole vyako vilikuwa sawa, alafu ghafla vimeanza kuwa hivyo, ni vizuri uweze kutembelea hospitali. Now guys, shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, acha maswali yako kwenye comment section, nitafute kwenye Twitter Saddam Africa na tutaweza kuzungumza.